Hakika mimi ni ndugu yako. Suila hakim, mwenye hikma aliulizwa, kaifa taarifu wudda akhik, utajuaje upendo wa ndugu yako? Utajuaje ndugu yako akupenda? Faqala yahmilu hammi, kwanza atabeba stresi zangu, yani zile ninaopitia mimi na yeye namuona vile vile, kama lilonsibu mimi limemsibu yeye. Yahmilu hammi wa yasalu anni, alafu ni mwenye kuniulizia mara kwa mara. Swali jepesi ni dalili ya upendo. Waendeleaje ndugu yangu? Vipi harakati zako? Vipi biashara zako? Vipi nyumbani, mambo salama? Haulizi kwa mazoea, auliza anataka kujua. Ikiwa kuna msaada anaweza kutanguliza, atangulize kwa ndugu yake. Yasalu anni, ananiulizia mimi, anataka kujua habari zangu, anataka kujua ili apate kutambua kuna kitu cha nikwaza. Wayasudda khalali, na yale mapungufu yangu anayaziba, kasoro zangu anaziziba. Wayaghfuru zalali, na pale ninapoteleza nikikosea ananisamehe. Wayudhakiruni birab, alafu ananikumbushia mimi kwa Mola wangu, ananikumbushia mimi kwa Mola wangu mlezi. Akiniona napotea anambia huko siko unakokwenda, unakosea ndugu yangu. Haogopi kulaumiwa, wala haogopi kumuudhi, wala haogopi kumkera. Akasema hichi kitu akipenda, nikimwambia nitamuudhi, nikimwambia nitamkera. La, atamwambia hata akikereka. Yudhakiruni birabbi, ndugu wa kweli sio hawa alakhillau yaumaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Siku ya Kiyama wale marafiki na masahiba na ndugu watakuwa baina yao wao ni maadui, kwa kuwa waliokuwa wacha Mungu wakishikana mikono, akimwona mwenzake yuko katika hali mbaya akamuinua, akimwona mwenzake tayari kazama kwenye maasi akamzindua, akamwona ndugu yake anapotea akamnyoshea njia akaifata. Hao ndio ndugu watakaoishi kwa furaha duniani na kesho akhera. Lau kama itakuwa hawafanyi hivi, siku ya Kiyama kila mmoja atamlaumu mwenzake. Mimi hata nilikuwa sina tabia hizo, wewe ndio ulionisababishia. Mimi nilikuwa sina mambo ya wanawake, wewe ndio uliokuwa ukiniletea picha na ukiniambia angalia. Tena ulifika mpaka ukaniambia wataka namba yake nikuletee. Wanalaumiana, wanasemana vibaya, na wote wanaelekea njia yao kuingia katika moto wa Jahannam. Lakini ndugu wa kweli, ala sururin mutaqabil, watakuwa katika viti vya enzi wakikumbushiana, wakumbuka zile sadaka nilizokuwa nikikwambia utoe, ndo haya matunda yake. Wakumbuka ilivyokuwa kila sala nikikukera, basi haya ndiyo matunda yake. Wakiwa kwenye viti vya enzi, wana furaha na kila aina ya neema, wanakumbushiana habari za duniani na matatizo yake na waliopitia na subra waliokuwa nayo, lakini wako kwenye kheri, wako kwenye furaha tayari. Hao ndio ndugu wa kweli. Yudhakiruni birabbi, watakaojua upendo wa kweli wa ndugu yako ni sio yule anayekurahisishia maasi na madhambi, ni yule ambaye atakuzindua unapokosea, hata kama utachukia, lakini ukikaa peke yako utasema nitakia kheri. Hataki urafiki wetu uishie duniani tu, ataka na kesho akhera tuwe sehemu moja yenye furaha. Huyo ndio ndugu wa kweli mwenye upendo na wewe.